Toa mzigo kabla wanatoa kula.
CCM oye! Raha sio raha? CCM raha sio raha? Mmetisha yule wageni wetu muda wote wakiingia. Hii vibe na hii hamasa iliyoonekana ndio inatakiwa tuionyeshe wageni wakiingia, wajue hii ndio Bariadi inayobeba mkoa wa Simiyu. Uongo kweli? Uongo kweli? Na siku zote kwenye siasa hamasa ni kitu cha msingi sana. 2010 wana CCM tulikuwa ni wengi, lakini tulikaa kimya. Wenzetu walikuwa ni wachache, lakini walikuwa na makelele muda wote na wakati wote. Hii ilisababisha kutia unyonge kwa wana CCM, kuonekana sisi ni wanyonge na tuko wachache. Nitatoa mfano mmoja. Wote tumesoma shule. Madarasa yetu haya, chukua nenda kwenye shule ya sekondari au ya msingi, halafu chukua darasa moja weka watu 10, chukua darasa la pili weka watu 100, halafu pita kwa nje, wale watu wamekaa hauwaoni, wale watu 100 waambie mkae kimya, wale watu 10 mwambie pigeni kelele. Mtu akipita nje atakachojua au atakaloamini. Ndicho kilichotokea mwaka 2010. Walikuwa wanaonekana wenzetu ni wengi kwa sababu walikuwa wanapiga makelele na walikuwa wanatumia mbinu simple sana. Walikuwa kwenye maeneo yote ya mjini wanachukua vijana, wanazungumza nao, wanawatia moyo, wanawajaza matumaini. Kama kijana anatumia vitu vikali wanampa, kama anapenda kitu chochote wanampa. Walichokuwa wanafanya wale vijana, wanapanda usafiri asubuhi, wamepewa hela ya usafiri. Mfano mtu anatoka Somanda mpaka Bariadi mjini, wanapanda usafiri tofauti, anaitukana CCM asubuhi na jioni. Kazi yao ni kutembea kwenye gari. Sasa wana CCM wakisikia muda, hausikii hata mtu anajibu wala usikii mtu anatetea chama. Unyonge unaanza kuingia, kumbe sisi tuko wachache, hawa jamaa wamejipanga, hawa jamaa ni wengi. Na ikifika siku ya uchaguzi wanatafuta sampling, mwana CCM mmoja anapigwa hadharani.